Thank you. Thank you. Tutulie. Rais wa Jamhuri ya Kenya, kanisa letu, Mama Jacqueline and your children, watu wote ambayo wamefika hapa kusherehekea maisha ya rafiki yangu Mheshimiwa Kiaraho. Andũ a nyũmba itũ mũrĩega, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio, ona twanyarirwo, mũkeyũmia. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Mheshimiwa Rais, tumefika hapa kwa sherehe ya kumsindikisha rafiki yangu Architect David Kiaraho, Mheshimiwa Ol Kalou. Mama Jacqueline and your children, you know my friendship with your husband. Mimi nilijuana na Mheshimiwa Kiaraho 1985 tukiwa katika Gilgil NYS tukifanya mazoezi ndio tuende chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye tukakutana katika University of Nairobi, mimi nikisoma political science na yeye akisoma architecture, na tukakuwa marafiki wa dhati. Thayũ nyũmba, mutikamake na thigari icio itigane na andũ acio. Nyinyi askari wachana na hiyo watu, wako na amani na hawana maneno. Tafadhali askari, msiharibu sherehe ya Mheshimiwa Kiaraho. Thayũ nyũmba, thayũ, ndamũthaitha mũhorere, mũhorere nyũmba itũ, tuhe Kiaraho gĩtĩo, nĩguo nyũmba itũ, ndamũhoya thayũ. Mimi nikakuwa na Kiaraho pale University of Nairobi, tukakuwa marafiki wa dhati, na sisi tukapendana na Bwana Kiaraho miaka yote. Baadaye ameanzisha kazi ya architect na mimi nikakuwa kwa administration. Huyu Kiaraho, nyumba yangu ya Wamunyoro pahali mnakujanga, Bwana Kiaraho ndio alichora hiyo nyumba, wale mnafurahia mkija hapo nyumbani. Kutoka hapo amechaguliwa kuwa mbunge na tumekuwa na yeye katika bunge la 12, na tukakuwa marafiki, tukakuwa members ya transport kamati. Hata huyu Mheshimiwa Arama tulikuwa naye hapo, na tukatengeneza urafiki ya maana sana. Hata alipochaguliwa 2022 na Jubilee tukaendelea kuwa marafiki. Kwa hivyo niliona hii wajumbe wanatembea na rais wakiuliza ati mimi nakuja mazishi kwa nini? Nyinyi mmejua Kiaraho juzi, hamuelewi Kiaraho ni nani. Sisi tuko na maana ya urafiki. Mimi ni mzuri niambie watu ya Ol Kalou, Mama Jacqueline and your children, I'm grateful to your husband, a great man, a great leader, and a very principled person. When I was being hounded out of office, aliandikiwa messages kutoka wilaya, akatishwa, akaangaishwa, anitoe kwa ofisi through impeachment. Mheshimiwa Kiaraho akakataa. That is why I'm here to honor him. Huyu Kiaraho alikataa kutishwa, alikataa kuhongwa. Hao wabunge wengine wote walipewa pesa kuumiza mtu yao, kupeana kiti ya nyumbani, wakakula pesa. Ni wasaliti wa jamii yetu. But the Honorable Kiaraho is a great leader.
And I'm here to honor him and to thank the people of Ol Kalou for giving him 3 terms. A man who can never betray his brother, a man who cannot betray his community, is a great man. And we have lost a great leader. Ndĩrenda nyina wa Kĩaraho ndehe ndũmĩrĩri cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria witũ na mwana witũ. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion na tunataka ikuwe na heshima, kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni niki? Mugeni niki? Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania. Nitwaiguithania. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua. Na hata kama tuko na shida na wewe, tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki mbili. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani.
Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa. Si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza. Na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana. Akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie. Tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi? Inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu. Lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Number 2, President, huyu Kiaraho na mimi ni wa kanisa ya PCEA. Na kanisa ya PCEA iko hapa. When I was seated here, our parish ministers karibu 17 wamenitumia message. Wameniambia ukipata nafasi mwambie rais, watu ya PCEA tulimpenda, tulimchagua, lakini tunaudhika na tunasikitika ya kwamba akiwa president wa Kenya, wahuni wameingia kanisani kupiga watu ndani ya kanisa la PCEA huko Mwiki na huko Kariobangi, na mpaka wa leo hawajashikwa. Wakristo wa PCEA, rais, wanakuomba uamrishe wale watu walivamia kanisa la Mwiki PCEA, wale walivamia kanisa la Kariobangi, wakamatwe waende kotini. Nikiwa tu hapa, maaskofu wanne wa kanisa la ACK wamenitumia message. Wamesema nimeona mko pale na rais, ukipata nafasi mwambie ya kwamba polisi 12 walivamia kanisa ya ACK Witima wakiwa na bunduki na risasi na tear gas, wakaumiza wamama na watoto. Kesi imekwisha, uchunguzi umefanywa, wamejulikana. Rais, ACK Church na Wakristo wanauliza utoe amri, wale walivamia kanisa la Witima ACK wapelekwe kotini, ndio utafute amani na kanisa la Kristo. Irikia niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Rais, vile umeona leo na utakuja kuona tukiendelea mbele. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wah tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wah awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Andũ a nyũmba nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? Hey, badilisha kabi hau thutha. Muthĩgi wa mũthamaki warũgama, mĩthĩgi yothe ĩgakoma. Ikara thĩ, nĩ wahĩtia mũno. Ikara thĩ. Mũthĩgi thĩ ti ũmwe wa igũrũ. Ndĩngĩrũgama mĩthĩgi ĩigana? Mũthĩgi wa igũrũ kana ndũrĩ igũrũ? Andũ a nyũmba itũ.
Nĩ twaiguithania. Ndamũthaitha ciana citũ mũtikahũthĩrwo kũhũra mwenzako. Nĩ tũraigua ũru mũno.
Mundu uyu arutite mbeca akanengera Ichung'wa, akahe anake makahũra Agĩkũyũ wenzao.
Nĩ njonokaga mũno nyũmba itũ ĩkĩrũa. Rekei twendane na tũtikarũe. Nĩguo waheo mbeca ũrĩa kũrekirwo kũrĩa Wangigĩ, anake maraheirwo mbeca mararĩa, marahoria thimũ, mararega kũhũra andũ ao. Nĩguo andũ aitũ mũtikanarũe, nyũmba itũ yendane, mũiguanĩre tha. Ndũkanathece mwarĩ mũrũ wa nyũkwa kahiũ ka mũgongo arorete mbere. Ndũkanaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũiru ahikio nĩ gĩtonga, no ũkorwo gĩtonga kĩu nĩkĩo gĩgathomithia ciana ciaku. Na mũkire ki, mũtikarie, mũtikarie andũ aitũ. Nĩ tũĩ ũrĩa tũgeka kana tũtiũĩ? Warakara ũkaina, wahiũkĩrwo ũgeka atĩa? Twathiaga tũkenete, tũgacoka tũkenete, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, rũgendo rwitũ twathiaga tũkenete, rũgendo rwitũ rwega. Nyũmba itũ mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, na ningĩ tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa, tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa. Na ningĩ nyũmba itũ tũtingĩtahĩka tũcoke tũrĩe matahĩko. Ũcio nĩ ũrimũ. Nĩguo niĩ nikimaliza, rais, nimekuhakikishia, nataka rais akiamuka mnyamaze yote yaongee, si ndio? Na mimi nimeona Profesa Kindiki, kuna pahali umetukosea kama jamii. Hii jamii yetu tuko na heshima na mtu yote ameaga dunia, na sisi hatuwezi kuongea mambo ya urithi kabla hajazikwa. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa. Hiyo ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. We don't discuss inheriting somebody until he is buried. Hapo profesa, umeanguka kidogo, utarekebisha. Tusiongee mambo ya kiti ya Kiaraho kabla hajazikwa. Finally, nimeona speaker wa National Assembly hapa. Bwana Speaker, nimesikia ukiongea mambo ya standing orders. I want to draw your attention to standing order number 51. That to discuss somebody who does not sit in the National Assembly, there must be a substantive motion. It requires that a member delivers a written, signed motion approved by Speaker before it is placed on order paper for debate. For 5 times, umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, standing order number 51. Katiguo matindaga makĩnjarĩria kũu ta ndĩ kĩhĩ kĩao. Eh? Na rĩu rĩ, speaker ũyũ rĩ, nĩ wakiri na ndarũmagĩrĩra watho, na nĩ akwenda akĩrũmĩrĩra watho, katiguo? Eh? Ndĩrenda kũmuonia itungati cia rũrĩrĩ nĩguo ũkai haha itungati cia rũrĩrĩ iria tũkoragwo nacio nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Ũka kujeni hapa. Haya wana wale elected members only. Wale wengine mngoje hapo, nataka hawa wabunge. Ũyũ etagwo Wanjikũ wa Mũhĩa, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ gĩtungati kana ti gĩtungati? Akindĩrwo kana ndagakindĩrwo?
Asanti karo hau nĩ tũkũina. Ũyũ nĩ seneta wa Laikipia etagwo John Kinyua, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Major Donk, mũjumbe wa Embakasi Central, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Kaguchia wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Kamanda Mwafrika wa kũrĩa Roysambu, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Senator Murango, nĩwe ũgũthurwo gavana wa Kirinyaga, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ nĩ gĩtungati kĩa Murang'a, Senator Joe Nyutu. Ũyũ etagwo MCA wa Mwiki Kago, mũhũrĩre irũĩ. MCA wa Baragwi Mathenge. Masega Kuya Kasarani. Cecily Kariuki Nyandarua. Wakiri Kirago hapa Nyandarua. Chomba Kinangop. Majority leader hapo. Wapi waheshimiwa kwanza, waheshimiwa kwanza. Kairetu gaka getagwo Gacheri. Gakamaga mũrũthi gaikarĩire njege. Na nĩko gakuaga mondo yakwa na thiri cia rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Jane wa Kĩhara wa kũrĩa Naivasha. Ũyũ nĩ mwanake wa kũrĩa Njoroko, asante sana. Peter Mwathi from Limuru. Karani from Utawala. Speaker wa Iganjo hapa Nyandarua. MCA wa hapa Kalau, asante sana. Ũyũ nĩ MCA witũ wa kũrĩa Injinia, asante sana. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Methu, kenjuge, reke njuge, njuge kandi kauge. Mwanake ũyũ kuma rĩrĩa JM akuire 1975, ũyũ nĩwe JM witũ wa gũkũ Nyandarua. Na mũtigacoke kũria JM akuire rĩ. Mwanake ũyũ rĩrĩa athiĩte rũraya nĩwe ndigagĩra rũrĩrĩ. Na tondũ nĩ ngumagara mĩeri ĩrĩ, mwanake ũyũ na timu ĩno nĩo ndatiga magitĩre nyũmba itũ. Nĩguo mwanake ũyũ nĩ akũhoerwo, anyitĩrwo na mahoya. Nĩguo. Asante sana, leta hiyo, kujeni hapa tuimbe, leta kitabu. Ketoine karwĩmbo kamwe nĩguo. Tũkũina nyĩmbo cia kũinĩra Ngai namba 35 na mũtũinithie Jesu we ũnyendete. Nĩguo. Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe
Honokia Ina mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa.
Wĩhitho wakwa nowe.
Na muoyo wakwa nowe, igatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa,
Itũ thayũ nyũmba itũ. Nĩ ndoka na ngeithi cia mũthamaki witũ, mũthamaki wa kana wa Jamhuri ya Kenya, Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ mwamũkĩra? Na tunaomba rais, hata kama watu wako wako na shida na mimi na jamii yetu, tunakuomba uambie hao wawache kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu, apatiwe nafasi apumzike. Alifanya kazi ambayo inaonekana, na ningetaka kuuliza hao watu wako wa broad based, tumeona wakitukana Uhuru Kenyatta huko Nyanza, wawache. Wewe Kimani Ichung'wa, wacha kutukana Uhuru Kenyatta, hapana rika yako. Na tunaomba Uhuru apewe heshima yake. Nĩtwaiguithania? Mũthamaki ũrĩ haha nĩakũheo gĩtĩo gĩake, nĩakũheo gĩtĩo gĩake. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩndacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro? Mũgoka rĩ? Yeah? Mũgoka rĩ? Mũkarehwo nũ? Metho nũ akamũrehe? Thengio mũno. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega.
Aya. Nĩ wega mũno na nĩ ngũria DJ he karwĩmbo Kiaraho arendete mũno. Ningependa uweke hiyo kawimbo, ile wimbo Mheshimiwa Kiaraho alikuwa anapenda sana. Tuweke hiyo kawimbo ili environment hiyo ingie, si ndio? Tukienda kumaliza. Wapi DJ? Hamuna wimbo ya Kiaraho? Na unajua alikuwa mwimbaji. Ha? Haya. Hebu tusimame wote tuimbe hiyo wimbo ya Mheshimiwa Kiaraho. Fanya haraka. Umeipata?
Acigongona rĩa njino rĩtiĩ gũkenia, nĩngũinĩire rwĩmbo rũrũ gĩcimbicaga ngathĩrĩrie rĩtwa rĩaku na ndi wa power. Jehova nĩndakũgoca my daddy, ona ningĩ ndagũtĩa my father, I love you my daddy, ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga daddy wa power. Daddy ũndutĩte kũraya ũkahonokia, ũndĩ ũmũthĩ nĩ hinya na ũhoti waku, tiga nĩwe ndingĩraina my father, nderora no ngũgocire daddy wa power. Jehova nĩndakũgoca my daddy, ona ningĩ ndagũtĩa my father, I love you my daddy, ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga daddy wa power.
Haya. Asanteni, tuketi. Thank you very much. Ketini chini. Asante sana kwa kusikiza. Na sasa nataka nichukue nafasi hii kumwalika our Deputy President, Honorable Kithure Kindiki aongee machache na aendelee na program. Karibu sana, Your Excellency.
Na ũnyua mũthenya ona gĩa kwĩhumba daddy no ũheaga, ũikaro nowe ũhete my father.
Asante, asante sana. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngethiai ngethi cia rĩera. Mwathani agocwo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote ambao wamefika hapa, viongozi wa kanisa pamoja na familia ya ndugu yetu Mheshimiwa David Kiaraho ambaye Mungu amempumzisha. Nataka niseme maneno mawili. Ya kwanza kabisa niseme ya kwamba huyu David Kiaraho ndugu yetu, huyu Kiaraho ni ndugu yetu ambaye alikuwa mtu wa bidii na mtu ambaye ni mstaarabu. The Honorable David Kiaraho was a dignified man, and I want to pray that where he is, he rests in eternity. And I want to urge all of us who are mourning him, the same way he was a man of dignity in life, we must treat him with dignity in death. The second issue, Your Excellency and fellow mourners, is just to encourage that we, going forward as a community, as a nation, we learn how to respect families, communities, and I want to request that we put down political temperatures to allow mourning, because we have a lot of opportunities to do politics outside the church and outside the events like this one when we want really to support Mrs. Kiaraho, the children, and the people of Ol Kalou. Before I invite the president, I want to mention the names of the CSs who are present. They just stand. I'll acknowledge. Tuko na mawaziri Rebecca Miano anatoka sehemu hii. Tuko na waziri Kabogo ambaye ni waziri wa ICT. Tuko na waziri Lee Kinyanjui na tuko na waziri wa maji Mheshimiwa ama waziri Eric Mugaa. Tuko na PSs kama wanne hivi. Nimeona Patrick Mariru wa defense. Oh, pole. Na tuko na waziri ambaye alikuwa waziri wa Kiaraho katika ile department ama departmental committee ya transport, Waziri Davis Chirchir, walikuwa wanafanya kazi pamoja na Kiaraho. Tuko na PSs. Oh, iko waziri pia wa public service Mheshimiwa Ruku. Tuko na PSS, nimemention defense Mariru. Nimeona Mbugua, Engineer Mbugua comes from Nyandarua, PS for roads. Nimeona PS Karogo wa EAC na PS Alex Wachira wa Energy. Kwa hayo mengi, nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimwalike kiongozi wetu Rais William Samoei Ruto. Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Igocai Mwathani wa theru.
Basi asante sana ndugu wananchi, viongozi wetu wa dini, maaskofu mlio hapa, wachungaji, Mama Jackie Kiaraho, bibi wa ndugu yetu David Kiaraho na familia yako, viongozi wote wenzangu,
Ndugu wananchi wa Ol Kalou na Nyandarua, hamjambo? Hamjambo tena. Andu aitu moriega, Mwathani agocwo.
Ngai no mwega na hende ciothe.
Hebu mnisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii na kibali leo tufike hapa Ol Kalou ili tuweze kumsindikiza ndugu yetu kiongozi Mheshimiwa David Kiaraho.
Mimi nilimjua huyu David Kiaraho wakati alichaguliwa kama mbunge wa sehemu hii. And I can bear witness that David Kiaraho was a focused, forthright, committed, hardworking leader. Huyu Kiaraho alinialika hapa Ol Kalou mara nyingi, na kila wakati alinialika hapa ilikuwa ni mambo ya maendeleo ya watu wa Ol Kalou na mambo ya maendeleo ya watu wa Nyandarua. Na ndio mimi nimefurahi leo kufika hapa, hata ingawaje ni kwa huzuni, ili tumpatie heshima huyu kiongozi kwa sababu ya utendakazi wake, kwa sababu ya kujitolea kwake, kwa sababu ya mchango wake kwa maendeleo ya Ol Kalou na taifa letu la Kenya. Mimi naambia familia and the children, you had an outstanding father and husband. And today we celebrate the life and times of this great leader in a very special way, and thank God for his life and for the contribution he has made in the development of our nation and especially in the service of the people of Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, najua mmempoteza kiongozi wenu, mtu ambaye alijitolea. Ni kweli mwaka wa 2022 tulijaribu kama UDA kushindana na huyu Kiaraho, lakini huyu Kiaraho alitushinda kwa sababu ya kazi aliyokuwa amefanyia watu wa Ol Kalou. And it reminds us today ya kwamba hawa wananchi wanatambua kazi sio makelele, sio vita, sio matusi, sio sarakasi. Na ndio sababu hiyo we are celebrating a leader today. And the people of this Ol Kalou constituency with Kiaraho because of his performance, what he did for the people of Ol Kalou. And every leader will be judged as such. Watu wa Ol Kalou, mimi katika kushirikiana na ndugu yetu Bwana Kiaraho, kwanza alinisukuma sana wakati nilikuwa naibu wa rais chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Na nakumbuka tukisimama hapa kwa junction. Wakati huo hii barabara ya kutoka hapa Captain kwenda Ndemi haikuwa ya lami, ilikuwa ya vumbi. Na Kiaraho kwa imani akasema one day hii barabara itakuwa ya lami. And he has not stopped. Alitusukuma tukatengeneza hiyo barabara, imepita Wanjohi, Na saa hizi tumeanzia kule Ndonyonjeru ikisonga, na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa, mbali na mambo hiyo ingine yote, hiyo barabara tutawakamilishia. Aliniuliza vile vile hii barabara ya kutoka kwa Mumbi kwenda Pasenga kwenda mpaka Boiman, wakiwa na huyu ndugu yangu kijana huyu Bwana Mushira. Hiyo barabara vile vile mimi nawahakikishia watu wa hapa Ol Kalou, hata kama ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho ametutangulia, hiyo barabara mimi nitahakikisha ya kwamba tumekamilisha. Watu wa hapa, mimi nataka niwaeleze vile vile, wakati mmoja nilikuja kwa sababu nimepatiwa orodha mrefu ya zile barabara mimi nimezungumzia, na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema, sio mtu mwingine, ni mimi. Na mimi niko na akili ya kujua vile nitafanya hiyo barabara mpaka ikifika mwaka ujao mimi nitakuja kufanya mtihani, na hiyo mtihani mimi nitapita. Mimi nataka niwaulize, si kila kiongozi alisema ile atafanya? Ama si kila kiongozi alisema ile atafanya? Si MCA alisema yake? Si mbunge alisema yake? Si gavana alisema yake? Si senator alisema yake? Si mimi nilisema yangu? Sasa kila mtu, wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi. Yes. Mimi ninajua vile nitatimiza yangu, wewe pambana na yako. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake. Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka, oh, sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona. Wanajua ya kwamba huyu anafanya kazi, huyu ni wa matusi, huyu ni wa makelele, huyu hana mbele wala nyuma. Na hawa wananchi watatupanga. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Nyandarua? Watu wa Nyandarua, kuna mambo manne ya muhimu mliniuliza wakati mmenipatia nafasi ya kuwa rais wa taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru sana kwa kunipatia heshima ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Na ile tulikubaliana na nyinyi, si namna hiyo? Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile imesemwa hapa, kuna ingine hata nimeongeza. Yes, kwa sababu ninajua how to do it. Mnanielewa jameni? Unajua hapa nilienda wakati mmoja hapa Ilpolosat hapa, nikapitia pale kuna mahali inaitwa kwa Wanjiku na kuna mahali inaitwa kwa Milka, si namna hiyo? Hiyo sehemu yote barabara yenu mimi nakuja nayo. Relax, mimi nilisema na nitakuja nayo. Nilikuja hapa mara ya mwisho, nilikuwa hapa Nyandarua. Nyinyi mliniuliza, hasa kuna watu waliniwekea kibao kubwa sana, wakaniambia wanataka ile barabara ambayo mlisema kwa haraka Ruanyambo mpaka Kinamba. Si mliniwekea kibao hapo? Sasa mambo yenu iko sawa, mimi nimepata pesa ya kuja kutengeneza barabara yenu, na mimi nakuja hapa kufanya hiyo barabara. Nyandarua hoye! Ol Kalou hoye! Mimi niko njiani nakuja kufanya hiyo barabara yenu. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana, watu wa Nyandarua. Huyu Kiaraho alikuja kwangu akaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua sisi tumekubaliana kama viongozi, akiwemo governor, wabunge wote, mama county na wale wengine, wakakubaliana viongozi wa hapa. Hata siku ile Kimemia alikuwa governor, mlikuwa mumekubaliana ya kwamba tuwe na university hapa Nyandarua. Ni kweli ama si kweli? Mlianza kuuliza university miaka nyingi. Mimi niliwahakikishia ya kwamba in my time as President of Kenya there will be a university in Nyandarua County. Mimi nasimama hapa leo, watu wa Nyandarua. Last year, mwaka uliopita, tuligazette Nyandarua University College. Na nataka munisikize kwa makini. Hii kiwanja hawa viongozi walikuja kuniuliza, wakaniambia, Bwana President, ili tuwe na mahali pazuri pa kujenga university, tusiende huko Oljororok mahali kuna ile technical ama college yetu ya polytechnic. Wakaniambia tuko na shamba hapa, wakaniambia tuhamishe shule. Mimi nikawapanga na milioni 10 tumehamisha shule. Mimi nimetumana tena shilingi milioni 100 iko hapa Nyandarua saa hizi nikiongea na nyinyi. Na mimi nataka nitangaze hivi, hiyo milioni 100 mimi nataka shule ya Salient, wale waliotusaidia mahali pao ndio iwe university, wachukue milioni 20, milioni 80. Mimi napanga tukuje tuanzishe university tuition block hapo. Sikizeni, vile vile tumewapatia pesa ya kwanza milioni 350 ya kuanzisha ujenzi wa university, kujenga hostels, na mimi nitakuwa hapa, msikuwe na wasiwasi. Mimi nitakuwa hapa in the next one month, nitakuwa hapa kuanzisha hiyo university, na nimewapatia watu wa Nyandarua shilingi bilioni 1 ya kuendesha university ya Nyandarua. Yes. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania biũ kabisa. Tuendelee na maendeleo ama mnataka tupige siasa? Maendeleo ama matusi? Maendeleo ama siasa? Sikizeni, hawa viongozi walikuja wakaniuliza wakiongozwa na gavana wetu hapa Bwana Badilisha, wakaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua hospitali yetu iko chini, na ni kweli hospitali ya level 4 iko chini. Na Bwana Kimemia hapo alikuwa ameanzisha ile hospitali ya JM. Wakaniambia hiyo hospitali hatuwezi kuwa na pesa ya kukamilisha, inahitaji milioni 800. Mimi nikatoa pesa ya serikali milioni 800. Saa hizi hospitali hiyo inaendelea. Mwezi wa 10 mimi nakuja ku hand over hospitali ya level 5 ya watu wa hapa Nyandarua. Pia viongozi wa hapa walikuja wakaniuliza ya kwamba vile tunaona unajenga stadium Kenya mzima, hata watu wa Nyandarua wengi ni watu wa bidii, ni watu wa wanariadha wa kimataifa. Wakaniambia nijenge vile tumejenga kwingine, tujenge pia stadium hapa kwenu Nyandarua. Sikizeni watu wa Nyandarua, nikiongea na nyinyi saa hizi contractor yuko pale. Kabla ya Disemba hiyo stadium yenu itakuwa tayari Mnaweza kufanyia mambo pale. Nyandarua hoye! Tuendelee ama tuendelee? Niendelee na kufanya kazi?